2 202 333. Ukisikia matajiri, ngoja nikufundishe how they do. Ukimsikia tajiri anasikia kuna bondi za serikali zinauzwa miaka 25, ananunua. Anachukua ile certificate ya bondi, anaenda benki, anakopa hela, ananunua ploti Mikocheni, anachukua ile ploti, anawakabidhi kampuni infrastructure, wanajenga gorofa, anaambia gorofa tano zenu, tano za kwangu. Ile gorofa inajengwa miaka 3. Ana survive vipi hapa? Ana biashara ya kuuza sindano Kariakoo pale every day. Tangu unasoma ile duka lipo. That is for the cash flow. Kwa hiyo yeye anajua hichi inakula kila siku. Ila hii gorofa naisubiri miaka 5 itatoka itanipa pesa. Si mmenielewa? Kwa hiyo in the same sense sisi tutafute cash flow business. Chukua hizi pipi Kariakoo pale, kakae duka lako, uza mabox kwa mabox. Kila siku tengeneza shilingi 200 kwenye kila box, lakini make sure every day unaingiza hata 100. Hata kwenye ulimwengu wa roho wanasema ukionaona pesa roho inatakasika. Au sio jamani? Kwa hiyo hakikisha tuna cash flow. So in sense of sema napenda biashara fulani, sipendi biashara fulani, ile ambayo ipendi na inakupa cash flow, fanya. Tena ukiwa pale tabasamu kama miss. Unajua mamisi ukiwa stejini, hata ukizomea unachukua tabasamu. Whether unapenda upendi, keep smiling. Kwa hiyo na wewe fanya ile biashara for cash flow. Cash flow itakusaidia kuwa na financial plan. Wewe una financial plan kwa sababu una cash flow. Neema kwambia every day usitumie matumizi ya 7,000. Hiyo Neema 7,000 sina. Hiyo plan mtaitumia.
Yeah.
So first of all, tafuta cash flow business. Alafu ile cash flow business muulize Neema, how do I serve nifanye business that I love? There atakuguide vizuri sana. Kwa hiyo unafanya kile kitu Duka Huru, Duka Huru, Duka Huru, mwongeaji, mwongeaji, mfundishaji, baadaye unashangaa Duka Huru anafanya real estate.
Hautakula mapenzi, hautakula unachokipenda.
Yeah.
You know, at the end of the day lazima kwanza utafute kusurvive, tumbo lijae chakula, kodi ilipwe, alafu ndo uanze kusema unajua mimi ni mwanamuziki mzuri guys, unajua mimi napenda muziki. Baadaye, before, hakikisha kwanza una kitu ambacho kinaweza kikakupa a recurring income. Alafu in a long run kama utakuwa na a good skill set ya kukimanage hicho kitu vizuri financially, utajikuta umefika position ambayo sasa unaweza ukafund, yani wewe unakuwa mdhamini wa ndoto zako.
Yes.
Umeielewa hiyo eh? Maana kwamba kwa mfano kama wewe ni dada unapenda let's say makeup, na kwa namna fulani kwa unavyoiangalia engo ya makeup industry ya Tanzania, hauamini kwamba itakupeleka mbali kiuchumi. So what do you do? Tafuta kwanza kitu ambacho unaamini, unajua labda unajua hapa nilipo tunaweza tukafungua mgahawa tukapika. I don't like mambo ya hoteli, I don't like kupika, I don't like. Lakini nikifungua mgahawa hapa nilipo, maybe we can sell and we can get some good money. Fungua huo mgahawa, fanya biashara yako, let the business go on and on and on and on. Alafu tengeneza sasa long term plan kwamba mimi nafanya hii biashara mgahawa, lakini maybe in the long run nitai delegate au nitafanyaje nayo, lakini goal yangu ninataka kuja kuwa a good makeup artist. So in the long run unaanza kuifund ile project yako taratibu. So unaanza kununua ka makeup case, unaanza kufanya mdogo mdogo hivyo. Kwanza hautakuwa na uchungu na ile ndoto yako, hautakuwa unaona kama ndoto yako imegeuka kuwa mzigo kwenye maisha yako. Ndio ile ambayo dada amesema a struggling artist. Unakuta na msanii anabaki tu kuambia watu brother, mimi naimba, brother unajua, brother, brother. Lakini kama angeweza akakuwa labda maybe let's say anabeba mizigo, anawasaidia watu kudeliver mizigo, anapewa commission, angeweza akawa anachukua kile kiwango anachokipata, ana save for studio. Anakuja anapata hela ya kutoa wimbo. So in a long run, kwa sababu mimi I believe kiukweli swala la talent ni swala kama la nne hivi au la tano kuja inapokuja kwenye swala la kufanikiwa. My brother Jonathan can agree to that. Yani talent inatakiwa lije kuwa ni swala, acha kusumbua watu kuambia eti mimi I am talented sijui ni nini, gara raia. Yani swala la talent inatakiwa liwe kama labda la nne hivi. Kuna vitu ambavyo vinaanza hapa mwanzoni ili talent yako iweze ku show up. Na sisi wote ni mashahidi. Tukisema tuwachukue artists, tukawapanga top 10 artists ambao ni talented, I am telling you, A-list top 10 artists wa Bongo hawataingia kwenye hiyo list. Are we all agreeing with that? Tunakubaliana eh? Tukisema tuwakusanya hapa A-list artist wa Tanzania 10, tuwaweke hapa. Alafu tumalize tuseme sasa let's talk about the A-list na umaarufu na nini. Now let's talk about the raw true talent. Tukusanye 10. Inawezekana kwenye wale 10 ambao ni A-list, labda wawili ndio wakaweza kuingia kwenye A-list. What does that tell you about talent? Talent is good, lakini sio jambo la kwanza. Wala inawezekana sio la pili. Probably hata sio la tatu. Yeah? What are you saying?
Nilikuwa nataka kuongeza kitu kimoja. Jitahidi kuanzia leo, jitengenezee malengo, jitahidi uwe na vyanzo 7. Narudia kwa lugha kubwa. Have 7 sources of income. I tell you why. Yes, ni ngumu lakini jiwekee. I'll tell you why. Mnaona kwa nini kila siku unaambiwa na matumizi mabaya ya pesa? Hauna matumizi mabaya ya pesa, una kipato kidogo. Yeah. Kwa sababu umechukua usafiri asubuhi ukaja hapa, ukanywa chai, ukanunua ticket ya kuja event, hela ya wiki imeisha. Ni una matumizi mabaya ya kipato kidogo. Tunapokuwa na 7 source of income, kuna source moja ambayo haikuhitaji wewe kuwa pale. Kuna source ya pili ambayo ile inakuhitaji lakini inahitaji mawazo yako. Kuna source ya tatu ambayo ile inakuwa ni msimu fulani inaweza kawika, afu kuna source ya mbili inakupa ratiba kila siku kwenda kazini. Afu kuna source ya tano, ya sita na ya saba. Sitaki kumalizia zote baadaye.
Excellent.
Simalizie.
Hiyo unajua sasa kaka, madarasa ambayo unayatoaga naona kama kaka watu hawatakufuata tena. You are speaking a lot of facts. Na watu wanakula darasa la bure hapa, darasa la 50,000 la mwaka.
Ndio maana Jose, unakuta mfanyabiashara. Mimi jamani, hawa wafanyabiashara wakubwa wote mnawaona. Mention anyone you think. Session ya kwanza hakunilipa alikuwa na hata 100. Wote nadhani mmesikia story zao eh? Ni kwa sababu walikuja without fund ya kufund kitu wanachokipenda alivyosema Jose. Kwa hiyo unakuja unaniambia Duka Huru, yani ukinisaidia nitafanikiwa, akifanikiwa kanisahau.
Hapo sasa itabidi tuwatafute siku moja tuwa confront on that.
Msako utaanza muda sio mrefu.
My sister Jocelyne, tumetoka hapa kuzungumzia swala la talent. Skill set kwenye leadership ni kama a talent, yeah? Ni kama ni kitu ambacho ni unique kinachomfanya mtu kustand out. Na leadership isn't just about skill set. It is also about the mindset. Uongozi sio swala tu la ujuzi wa kuongoza watu, pia ni swala la mtazamo wako inapokuja kwenye swala la kuongoza watu. How true is this?
Yeah, that's a good one. Yani, mara nyingi wanasema we don't see things as they are, we see things as we are. Tunaweza tukaona kitu kimoja na kila mmoja akakiinterpret tofauti, si ndio? Yeah, sasa I think one of the powerful things nilijifunza when it comes to your mindset unapokuwa kiongozi ni jinsi unavyojitazama. Mara nyingi, and I think the way we lead inaathirika sana na ambavyo tunaona wengine wakiongoza. Na inaanza na wazazi wetu. Baba alikuwaje, anaongoza vipi, mwalimu akifika akikasirika ana respond vipi, atafoka, atafanyaje. But mara nyingi tukijiposition kama tuko kwenye nafasi ya kuongoza na Mheshimiwa Rais anapenda kusema kupandisha mabega, tukapandisha mabega na tukaona kwamba sisi ndo tuna majibu yote, we have all the answers, we have all the solutions, tuna miss the opportunity ya kuwa effective. Na nilijifunza kwamba we can make impact kama tukishift our mindsets na tukajiona kama vile we are there to serve na we are there to guide na we are there to grow. Sio, it's not about you. It's not about you. Wewe tu umepata hiyo opportunity ya kuongoza wengine kwa sababu huenda una upeo zaidi au una vision, lakini haimaanishi kwamba una majibu yote. Sasa ukiwa na hiyo mindset kwamba hapa nipo kwa ajili ya kuhudumu, nipo kwa ajili ya kujifunza, kwanza unakuwa curious. You don't assume kwamba you know the answers. Ah, wavivu sana ndio maana kila siku wanachelewa. You're curious. You pay attention na unatamani uconnect na watu ambao uko nao. Lakini pia I think the most powerful thing ukiwa una hiyo shift kwamba I'm here to serve, inakuhamisha kutoka kutaka kuimpress au kutaka kuperform. Like, ah, jamaa yule bonge la kiongozi, like we all want that. So you shift from wanting to perform, lakini unakuwa you're just projecting, like you're there. You don't want to impress anyone. Unataka tu ku offer the support and the guidance that you can. Sijui kama nazungumza na mtu.
Yeah.
And tuna miss hiyo opportunity tunapoona kwamba sisi tunajua kila kitu, tuna majibu yote, kwa sababu there is so much talent, knowledge, potential kwa team ambayo uko nayo, and you can always draw from that when you remove that barrier. You don't know everything. Now, let me ask the audience kufanya kitu hichi. Mwangalie jirani yako, the favorite one. Mwangalie jirani yako, mwambie, hey, wewe ni wewe
Wewe ni wewe
kwa sababu mimi ni mimi.
Kwa sababu mimi ni mimi.
Say it one more time. Wewe ni wewe kwa sababu mimi ni mimi.
Wewe ni wewe Kwa sababu mimi ni mimi.
Mwingine analeta meaning kwa sababu kuna mwingine. Jocelyne hapa ni actually Jocelyne ni mfupi. Hamjaniona tu vizuri. Jocelyne ni mfupi kwa sababu Neema ni mrefu. Yeah, so when we approach leadership kwa hiyo mindset, tunakuwa very effective na tunagusa maisha ya watu.
Yeah. So sasa dada Jocelyne, viongozi wengi kama ambavyo umetoka kusema wanalewa mafanikio. Sijui kama ni neno sahihi la Kiswahili. Wanabebwa sana na ile sense ya mafanikio. Na jamani, tunapozungumzia neno viongozi, we don't really mean labda mwanasiasa au mchungaji au nani. Wewe hapo ulipo ni kiongozi. Ukikaa chini ukaobserve maisha yako vizuri, utarealize kwamba you are actually a leader. Kama ni at a family level, labda wewe ni dada una wadogo zako, labda wewe ni kaka una wadogo zako, labda wewe ni breadwinner wa familia, Mungu amekujalia wewe ndo familia inakuangalia kwa kiasi kikubwa, you are a leader. Hata kama haujapewa ile title. They say leadership is not a title, eh? Hata kama hujapewa title ya kuwa kiongozi, lakini automatically unakuwa umevishwa ile majukumu ya kuwa kiongozi. So muda wowote ambao dada Jocelyne anamrefer kiongozi, ni wewe hapo anaongea na wewe, sio mwanasiasa, sio mtu yeyote ambaye unadhani anaweza akawa anaonekana sasa huyu ni kiongozi, okay? So watu wengi wamekuwa wanalewa mafanikio, alafu Biblia inasema the pride comes before fall, eh? The pride comes before the fall, okay? So ni namna gani kiongozi anaweza aka focus zaidi ndani yake badala ya nje yake, badala ya kufuatisha mafanikio na tangible things ambavyo anaviona nje, akahamisha ile energy katika kujijenga na kukua zaidi as a person?
Asante sana Joseph, na swali zuri sana. Umewahi kusikia kuna watu wanasema never, usiombe kukutana na your heroes. Watu ambao unawapenda na kuangalia juu, usiombe kukutana nao. Kuna shuhuda nyingi za watu wameonana na watu ambao wana okay, yule yuko vizuri, anaona kwenye social media na like they are very good, lakini akiona naye in person anakuwa disappointed.
Inamkata.
Yes. Sasa mara nyingi na kwenye maisha ya sasa hivi na social media na I think kwenye this generation hata Auntie Sadaka pia anaiongelea sana, ni plastic success. Yani tunatafuta kufanikiwa, kuwa na hela nyingi kwenye account, unaendesha lile gari, you look this way. Lakini kuna mwandishi mmoja nampenda sana anaitwa Mike Batterson, anasema mimi lengo langu kwenye maisha yangu, I want to be bigger on the inside than on the outside. Nataka mtu ambaye yuko karibu yangu sana, ambaye ninamfahamu sana na ananifahamu sana, aniheshimu sana kuliko yule mtu ambaye ananiona nimesimama kwenye pulpit naongea, kwa sababu yeye ndo ananijua deeply. Na mara nyingi we meet people ambao kuna image tofauti wanayo on the outside, lakini watu ambao wako karibu nao wako very disappointed, they are very hurt, wana maumivu mengi. Na this is something I talk about, tusikimbilie plastic success. Na kweli tuna ndoto zetu, tuna mambo ya kufanya, lakini there is a lot of inner work ambayo inatakiwa kufanya. Tuna ndoto, we have dreams, I want to change the world, nataka nifanye hivi, nataka, lakini before we do all of that, let's aim to work on ourselves. Mwanzoni tulianza kusema kwamba mimi ndio mtu mgumu sana kujiongoza, I'm the most difficult person to lead. How about your personal discipline? How about your goals? How about ukikaa peke yako ndani, ukijitazama, unajifurahia? Are you proud of yourself? Are you happy with how you handle your relationship? Are you happy with how your room is? Ni pasafi? Yani those small details, tukianza kuchange those, tunakuwa kwenye position ya kuchange the world that we want. Kwa let's aim to be bigger on the inside than on the outside.
Yeah.
Na unakuta impact na mchango wa vitu tunavyovifanya by the time tumeondoka, maana kote wote tunaenda huko, by the time tumeondoka, kila mmoja aliyekutana na wewe kuna namna ameguswa na maisha yako na yamemtransform maisha yake kwa kina sana, na sio kwa sababu ya maneno yako, ila ni kwa sababu ya jinsi ambavyo umeyaishi maisha yako.
Excellent stuff.
Excellent stuff. Dada Neema, guys, kama mmenotice, tunajaribu kuwa na conversation ambazo zina blend around everywhere ili mtu uweze kubuild kila sehemu ya maisha yako all together. Is that cool with you, eh? How many of you are enjoying the conversation? Kuna watu naona kwa kweli conversation zina... My brother, karibu sana. Nice to see you. Karibu sana. How many of you are enjoying the conversation? Nice, nice, good stuff. Sasa nilikuwa nataka nikuulize my sister Neema, hakuna kipengele kigumu kwenye haya maisha kama kijana kama kuwa mtu mzuri na kuwa strict with your finances. Hivyo vitu haviendi pamoja, ndugu yangu. I will rephrase. Yaani hakuna kitu kigumu kama kuwa a good black taxpayer na kuwa a favorite cousin. Hivyo vitu ni vigumu sana kuvilandanisha. Kwa lugha ya Kiswahili rahisi, ni ngumu sana mtu kuweza kuwa yule yani nampenda dada Neema, auntie Neema, mimi nampenda, yani ananipaga hela sijui ni nini. It is very difficult to have that in your family, in your community as a person, and at the same time be very comfortable and strict with your finances na malengo yako ya kifinance. How do you navigate through that? How do you become a good person at the same time ukaweza kulinda ile safari yako ya kifinance? Kwa sababu kuna msemo mmoja watu wanasemaga, nimemuomba hela akasema, akaniambia hana wakati ni tajiri. Kuna misemo kama hiyo ambayo inampa mtu anakuwa na swali kwamba what do you mean mimi ni tajiri? Like, was there a fund set aside kwamba wewe ukiwa na shida nikupatie hiyo hela? How do I maintain my relationship na wewe tuendelee kuwa tunafahamiana na tunaheshimiana na sina bad energy yoyote na wewe kwa sababu ulininyima kitu fulani, while at the same time I insist being a good person?
Haya, asante. Joseph, hilo ni topic ambayo iko sensitive sana. Na ni topic ambayo hata nikifanya content nikishare, ukienda TikTok it's usually very crazy watu wanachowaza. Mimi again navyosema from experience, nilichokuja kugundua ni kwamba wewe unahisi kwamba usipomsaidia yule mtu hatopata msaada. Hiyo sio kweli. Ndio maana tunasema kitu cha kwanza, have boundaries. Mueleweshe huyo mtu kwamba maybe unachoweza kufanya ni 100,000. Yeye anataka 200,000. Mpe 100,000 aende zake. Kama uwezi, uwezi. Yule mtu ataenda kwa mtu mwingine. Si amekosa kwa Halima, ataenda kwa Joseph. Joseph, nimekosa huku, anamuuliza Joseph. Na hata Joseph akimpa, atakuja kwa Jocelyne. Akimaliza kwa Jocelyne, kwa Duka Huru. These people, nasemaga ni they are very selfish people. They are takers. So when you're a giver, wanna take advantage of that. Mimi babangu, may his soul rest in peace, alikuwa ni a high black taxpayer. Kiasi kwamba mimi nilitakiwa niwe mtoto wa kishua.
So maybe for clarification, I'm sorry to cut you. A black taxpayer ni yani black tax ni ile brother, naomba nisaidie 100,000, naomba nisaidie elfu ile pesa ambayo unaitoa kwa watu na u expect kuipata back. Alafu unaona kama watu wa production wanaelewa sana hili somo, mtalipa hela ya kiingilio. We Benja, naomba 50,000 yangu ukitoka hapa, una enjoy sana hii conversation. Sasa black tax ndo hiyo, like zile pesa ambazo hazipo kwenye mahesabu yako kumpa mtu, lakini dada naomba nisaidie 20,000, naomba nisaidie 5,000, na shida na 10,000, that's called black tax. Ni pesa ambayo unaitoa na haina ratiba ya kurudi. Please continue.
Sawa, hapo ameelezea. Kwa hiyo ni ile, ni tunasemaga kwenye familia zetu za Kiafrika, nadhani hata huko nje ipo, wale ambao wanafanikiwa wanaendelea kidogo, wanakuwa na kama obligation, kuna matakwa ya jamii iliyo nyuma yako kwamba lazima uwasaidie ili na wenyewe wainuke. Sasa mimi kama nilivyokuwa na share, babangu alikuwa mmoja wa watu kwenye ukoo tuseme, yeye akatoka kwenye hiyo familia akaweza ni kuwa na maisha yanayoeleweka. Kama nilivyosema, hawajasoma. Ni tumeuguza baba kwa miezi miwili, tumezika na kila kitu. Ndugu sikumwona hata mmoja akija hospitali akisema hapa ni shika hii itakusaidia.
Hapana. Cha zaidi zile rambirambi zikikusanya pale, uncles wangu walikuwa na anaweka mfukoni. Watu waliokuja ni marafiki zake. Uzuri alikuwa ni mtu wa watu. Marafiki zake ndo walilipa hospital bills, hata to max out insurance na kila kitu. So nachojaribu kusema, unaowasaidia ukihisi watakuja kukusaidia siku ukidondoka, hiyo usitegemee. Kwa hiyo ukiwa unasaidia, saidia kwa sababu umeamua kusaidia. Na hatuwezi kuavoid kwa sababu sisi ni jamii ya Kiafrika.
Kuna hizo jamani.
Hiyo obligation ya kusaidia walio nyuma yetu, sisi ni jamii na ndio maana tuko close hivyo, lazima iwepo. Kwa hiyo eka kwenye bajeti yako. Kama unajua kwa mwezi unatumia 300,000, lazima iende nyumbani. Kama mimi najua kwa mwezi lazima nimtumie mamangu hela, hata kama ndio anapokea kodi zake pale nyumbani, lazima umtumie hela. It's nothing. Eka kwenye bajeti yako. Ikiisha waambie mimi nilikuwa na 200,000 na imeisha. Kwa hiyo that's all I can give you. Kingine, baada ya kuwapa pesa, wape ujuzi. Tuseme una mdogo wako amemaliza chuo, anatafuta kazi anakosa, kila siku anahitaji wewe umpe hela. Kwa sababu gani labda usimwite kwa Duka Huru akamtrain social media, akaanza labda kufanya social media digital marketing for other people's businesses, kuliko wewe kila siku unampa hela matumizi.
Management.
Hivyo anajifunza na unakuwa umepunguza mtu mmoja. Kingine, jifunze kusema hapana. Ni kitu kigumu hasa hasa kwa watu ambao ni givers. Mimi ndo watu naongea nao. Mimi kwa kweli, kusema kweli, kwa experience niliona kwa babangu, huo ugonjwa wa giver siwezi kuwa nao, kwa sababu nilipitia wakati mgumu na nilikuwa sielewi kwa sababu gani hawa watu wanafanya hivi. Kwa hiyo kuna watu lakini ni givers, ni watu wanaotoa. Jifunze kusema hapana. Najua ni ngumu, lakini anza. Yule mtu yani wewe sio option yake peke yake. Yaani wewe ni kwamba upo kwenye ile list ya watu 10. Ukimpa wewe akichukua 10,000 hapa hapa, 20,000, yeye maisha yake yameenda. Alafu wewe umetoa sehemu ambayo labda hela ilikuwa ni kwa ajili ya kununua mzigo wa biashara, unarudi nyuma. Kingine, hii tax, hii black tax ni very stressful. Omba msaada, kama inabidi uende therapy, kama inabidi uongee na mtu, kwa sababu it takes a toll. Mimi nimwangalie babangu, alikuwa analipa rent za watu, ada za shule, lakini hamna mtu mwenye shukrani. Mtu anakuja ana stress kwa sababu kuna mtoto anatakiwa aende shule lakini sina hela ya ada. Alafu si tuko pale. Mimi nikimwambia baba nahitaji 50,000, anakuwa ananiambia nishakusomesha, hebu fanya ya kwako. So seek help kwa sababu ina affect your mental health. Kwa hiyo ningesema hivyo, lakini ninachosema, kusaidia mtu haimaanishi atakusaidia. Always have that. Take care of yourself, then take care of others. Ndio wote hatuwezi kuwa Yesu. Yesu yeye ni mwana wa Mungu. He's divine, yani hiyo wewe huwezi. Ila kwa uwezo wako unaweza kutoa kwa uwezo wako, lakini usidhani kwamba hiyo ni mandate ya yule mtu kuja kukusaidia.
Yeah.
Hapana, haitakaa itokee.
Exactly. Yeah. Yeah. Wanasema jamani, imeingia hiyo eh?
Yeah.
Wanasema ukitoa kwa kuexpect kurudishiwa unatengeneza transaction ambayo ni ngumu kuifill in the future, alafu utakuwa unaona watu wabaya. So ni bora uishi kwenye hiyo idea ambayo amekupa dada Neema leo. Mimi nikiwa na shida na hela, brother Eric, nikikupigia na shida na 100,000, I think huu mfano sio applicable kwako. Wewe unanipaga hela. Naomba unipe laki yangu. Isaac, nikiambiwa nikiwa na shida na 100,000 alafu hauna 100,000, you can tell me labda nikupe 50,000 alafu go look for 50,000 nyingine sehemu nyingine. Lakini pia jifunze kusema no. It is not the Bible says mpende jirani yako kama nafsi yako. But I usually say until you know how to love yourself, that is the only way you can know how to love other people.
True.
Yeah?
Yes.
Wewe kusema kwamba unajua Mungu alisema tuupende majirani zetu. No, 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 no. Do you know how to love yourself kabla hujaanza kumpenda mtu mwingine? Unapojua jinsi ya kujipenda wewe, unatengeneza a good environment ya kuwapenda watu wengine, na inakupa nguvu hata ya kutoa bila kuexpect return. Kutoa bila kusema kwamba huyu mimi nampaga tu labda sijui ni nini. Unakuwa moyo wako ni mweupe, ume let go, ndio 20,000 ulikuwa nayo umetoa, umemaliza. Yeah? My brother Duka Huru, wanasema ukiwa umepanda kwenye basi na unaenda upo Ubungo, unaenda Kimara, halafu Bahati mbaya ukajikuta umepanda ya kwenda Mwenge. The number one solution ya wewe kutatua tatizo lako ni kuteremka kituo kinachofuata.
Yeah.
Okay? The more unavyo delay kuteremka kituo kinachofuata, the more unapotea. Kwenye ulimwengu wa biashara, unapokuwa unafanya biashara, when do you know how to stop au how to keep going au how to wait? Kwa sababu mimi nimesoma finance, najua biashara ina hizo part tatu.
Yeah. Yeah.
Ina point ya equilibrium ambayo uingizi faida wala uingizi hasara, ila biashara ipo.
Yeah. Yeah.
Ya? Na hizi biashara za aina hiyo zinafanywa sana na wazazi wetu. Kuna yule muuza duka wenu wa mangi yuko pale mtaani, duka lake halijawahi kufilisika wala halijawahi kuendelea, liko tu shwa straight line. Ya? Na kuna mtu ambaye anafanya biashara ile biashara inakuwa, na kuna mtu anafanya biashara ile biashara inadidimia. Hawa watu wote ni wagonjwa wako. When do you know ni muda gani niache kufanya hii biashara, ni muda gani nisubiri, na ni muda gani niendelee kufanya hii biashara?
Thank you. Good question. Sasa leo tulizungumza kuhusu kuwa na cash flow, right? Ikiwa hauna cash flow business, yani biashara ambayo inakupa shilingi 100 100 kila siku, hata kuuza pipi au kuuza maji, hautaweza kujua hii biashara ni potential na ni koma inayo. Ukiambiwa mfano kina Jack Ma amepata hasara 10 years. Yaani biashara kaianza 10 years, 1 year hasara, 2 years hasara, 3 years hasara. Lakini nao ni billionaire, right? Kuna biashara ambazo ungevumilia miaka 5 tu ungekuwa sasa hivi mtu mkubwa sana. Na kuna biashara ambazo ungevumilia tu mwaka mmoja ungekuwa na
Ungefilisika au ungefilisika.
au ungefilisika. Lakini sasa point ya kuelewa biashara potential na ambayo sio potential inategemea wewe umesimama wapi. Ikiwa umesimama sehemu ambako hii biashara unataka iwe cash flow, ina maana unataka mafanikio ya haraka haraka. So utaiacha biashara even though inaweza kuwa ina faida kubwa sana. Ndio maana watu ambao wanaweza kujua biashara hii ni iache sasa hivi au niendelee ni watu ambao tayari wanayo cash flow au wana income ambayo au wana saving ambayo inaweza ikasustain mahitaji yao kila siku. Sasa biashara ili ujue inalipa ama hailipi, cha kwanza lazima generate hela. Kwa sababu first of all biashara ni kama mtu. Bila pumzi unaishi. Na pumzi kwenye biashara ni hela. Kama haingizi pesa, there's no business there. Lakini namba moja. Namba mbili, kuna biashara ambayo haingizi pesa lakini inaweza ikawa na wabia ambao wakakupa pesa ukasustain kwa muda fulani. For instance, sasa hivi ukisema nataka nilete ukoka wa kuuza kwenye viwanja Tanzania, how many viwanja tuna vingapi? Is it a good business? Nauliza wafanya biashara, is it a good business?
I think.
Yeah? Hapa mna mtu anajua sales jamani, hii ni biashara nzuri, nataka tuuze ukoka wa uwanjani kule. Is it a good business? How many of you say it is good business? Good business. Wangapi sio biashara nzuri?
I think mimi nitakaa na watu wengine ambao wanasema it depends. Wangapi wanasema it depends?
It depends.
Kuna maintenance. Kuna kufanyia maintenance.
Eh? Okay. Sasa kuna biashara ambayo ukiileta kwa macho yako na watu wengi watasema hii biashara unaweza usitoboe. Lakini investors wakasema hii biashara nzuri kwa sababu wewe umewaza ukoka kuuzwa viwanjani. So tumewaza nyumba ya Brother Luvanda pale tukaweke nani majani. You see? So kuna biashara unaweza ukaifanya wewe kwa jicho lako na wateja wakasema hatuwezi nunua sasa hivi. Lakini mimi ni investor nikaangalia nikasema hii nikiingiza hela hapo jamaa tukapiga pamoja. Kwa hiyo cha kwanza biashara yoyote ni kukupa hela, cash flow, pesa, wateja waje kununua. Hiyo ni dalili ya kwanza. Na mara nyingi tunazirate biashara kwa udogo, kati na ukubwa kwa muda wa miezi 3, 6 na mwaka. Biashara ndogo yote unayoianza ipe miezi 3 ikupe majibu. Ndani ya miezi 3 ikupe majibu, biashara haikupi faida. Kama unataka kuuza maji usupply, unataka kuuza pipi, unataka kusupply vitu vidogo vidogo vya kawaida consumables zile, ndani ya miezi 3 ikupe faida, that's not a good business. Lakini ikiwa ni biashara ile middle class business, ipe 6 months kuangalia is there any customer coming in. Mimi mfano wakati nafanya kazi Star Times 2009, niko Star Times, nilikuwa nawaambia mimi ni IT, nimesoma Cisco Network, ni mkali, naweza kumhaki mtu nikamwibia hata ATM yake. No one called me. I was like, how is IT so funny? Kumbe watu walikuwa wameniona wanataka kuangalia sasa huyu jamaa ni legit, si naye kanipiga mimi, nikampa kazi kanipiga na mimi. So it took at least mwaka mmoja na nusu. Simu nilopokea, can you guess ni nini simu ya nani? Kiongozi alikuwa mbunge viti maalum wa Arusha, you know her.
Akaniambia njoo na kazi na wewe, you understand? So it took me mwaka mmoja na nusu kupata ile simu.
Yeah.
So kuna biashara ambayo unaweza ukaipima ndani ya mwaka mmoja, ni biashara ambayo ni high class business. High class business inapimwa ndani ya mwaka mmoja mpaka miaka 5. Ndio maana hata banking system, mtu wa fedha unajua, wanapima at least 5 years.
Yeah.
Sasa kuna muda ambao ni lazima biashara ipite, either inalipa ibi, vumilia. Ni kuanzia miezi 3 kwa biashara ya chini, miezi 6, mwaka mmoja mpaka miaka 5.
Mi nadhani pia hiyo biashara ya chini, ya kati na ya juu uzivalishe value like capital bracket, eh?
Yeah.
Kwa sababu neno biashara ndogo ni subjective.
Yeah.
So biashara ndogo kwa maelezo ya straightforward kwamba biashara ndogo ni ya shilingi ngapi?
Yeah. Mimi siweki kwenye bei. Kwa sababu naweza biashara ndogo kafanya kama Bakhresa bana kuuza nazi. Ile si ndogo, lakini the way ameicapitalize imekuwa ni biashara kubwa. So biashara ndogo tunazungumza kwenye vitu ambavyo vinatumika kila saa kila siku.
Vitu vidogo vidogo.
Vidogo vidogo, kwa sababu vile haviwezi kuvuka.
So
Kutana kwenye mafundisho kitu kimoja kama utaniruhusu muda.
okay.
Tanzania ukitaka kutengeneza cash flow haraka haraka kwenye biashara ndogo, tafuta biashara ambayo inauzika chini ya shilingi 50,000. This is from experience. Sababu Tanzania tunachukulia poa bukubuku 500 500 10,000. That's why ndio maana betting companies wanakuwa matajiri kila siku. So Mtanzania mwambie kitu chini ya 50,000, chap. Na nikupe mfano, tiketi za kwanza kuuzika ni tiketi za 50,000. Naomba mkono wangu.
Usiiweke hivyo sasa kaka, na kuazika.
You understand, eh? Sisi Tanzania tunaona kama if it's less than 50,000, it's okay, it's okay, I
50 we good.
It's affordable.
can, yeah, it's affordable. Madam, how much is your session? 100,000. It's too expensive. 50,000. Nitakuja, nitakuja. Tunaona kama this is normal kutumia. Kwa hiyo tunaposema vitu ambavyo ni vya kila siku ni vinashuka chini ya 50,000, ile tuna relate kama biashara.
Sasa hapo nadhani tumeelewana, eh? So kwenye kurate udogo na ukubwa wa biashara it is subjective kwenye hivyo vitu viwili, kwa maana ya ni nini content za hiyo biashara, namba mbili labda magnitude yake ni vitu vya aina gani na vya bei gani, alafu ndo uanze kuipima biashara yako kutokea hapo.
Yeah. Yes. Yeah.
But I think you need ili jibu amelijibu very generally. Kama unataka kufunga biashara yako au unataka kuendelea na biashara yako au unataka kusubiri kama biashara yako itazaa matunda, I think you need to see people who are capable of telling you about that.
Yeah.
Lakini kitu ambacho kitakusaidia kuweza kukutana na financial experts wakakusaidia vizuri ni wewe kutunza kumbukumbu zako za kifedha. Ni rahisi sana mtu kuweza kujudge biashara yako kwa kutumia your financial statements, hata kama ni zile tu local za kawaida. You have your books, unajua mauzo, unajua mapato, unajua matumizi, yale ya kawaida kabisa. It is easy. Sasa kabla sijawauliza maswali mawili mawili ya mwisho before we end this discussion, kabla hatujaendelea, kwanza natamani kufahamu if you guys are enjoying the conversation, please raise up your hand. Are you guys enjoying the conversation? It's fun, eh? Haya, sasa kwa hiyo maana yake sitapata message hapa ya wewe mzee naomba hela yangu. Sina deni, eh? Wamenyamaza, tutajua mwishoni. Sasa naomba nikaribishe at least a few questions. My good brother anapita hapo na mic. Kama una swali lolote ambalo ungetaka kulidirect kwa speaker fulani ambaye yuko hapa, naomba nikukaribishe. Mimi nimewahi kuwa, kwa watu ambao nilikutana nao wakati na marketia event, niliwaambia kwamba mimi niliwahi kuwa beneficiary mzuri sana wa event kama hizi, na miongoni mwa vitu ambavyo vinasaidia sana kwenye kufaidi kwenye events kama hizi ni kuparticipate. So usisikie aibu, usione haya, upo hapa kujifunza. Na mimi actually naomba niseme hii sentence kabla sijasahau. Kuna mtu alisema alafu nikaona imeclick na mimi sana. I was trying to help you guys, but in the process I did help myself. Kwa hiyo maneno mengi na maswali mengi ambayo mnauliza hapa au mnayasikia mnaona okay, this is a very good point. Actually yananijenga mimi pia kwa kiasi kikubwa sana. So najisikia sana kuheshimiwa na kubarikiwa kwa sehemu ya hichi kitu, kwa sababu kinanijenga. I feel najisikia kukua sana kutoka kwenye hii conversation, yeah? So naomba nikaribishe maswali matano from, unanyosha tu mkono wako kwa sababu mic ipo. Let's make it quick. Kama hamna, mimi niendelee kuuliza maswali ambayo nilipewa hapa. First question.
Naweza nikasisitiza kitu hapo kwenye maswali.
Okay, karibu.
Ni soda gani ina lebo ya blue? Soda yenye lebo ya blue?
Pepsi.
Yenye lebo nyekundu?
Coca-Cola.
Ni brand gani ya gari inauzika sana Tanzania? Ni kitu kinaitwa market familiarity. Tunavyoviona sana tunaamini ndo vizuri na bora, right? So ukiambia swali, hata kama una swali inuka tuseme, "Brother Luvanda, nimefurahi kuona leo. Tukikuona ona tutakukumbuka." Au kaka Luvanda nimekosea? Ukiuliza swali hapa is a free marketing.
Yes.
Unainuka tu, habari size bana, brother Eric Mchome. Kaa eti bwana, mbona mimi sikupewa hizo chance wakati?
Aya jamani, I am giving 30 seconds kwa sababu pia you guys know kwamba tumeanza hichi kitu kwa tumechelewa kidogo. Mike ile kule tumechelewa kidogo, so I really wish tujaribu kwenda kidogo na muda ili muweze kupata the best out of this event. So tukikaribisha maswali, be quick. Hata wakati anaongea, maybe nime ambush. Wakati anaongea mtu alafu una notice kama kuna kitu kimekupa swali, note it down kwenye simu yako, kwenye note yako, kwenye notebook na kadhalika, ili inapofika muda na invite maswali unakuwa nayo tayari. Dada, karibu sana.
Hello guys.
Hello.
Kwa majina naitwa Husna Muna, lakini kwenye brand yangu ya biashara naitwa Chuna Fashion Beauty, napatikana pale Mwenge Plaza.
Excellent.
Nilikuwa naomba niulize, kwenye biashara kuna kitu kinaitwa break even point. Kiuhalisia kwa mtu ambaye unaanza biashara, unashauriwa ile kwenye break even point ukae ndani ya muda gani? Kwa maana ya kwamba mtu umeanza biashara, hujachukua mkopo benki. Kwa sababu mi najua kwamba ukianza biashara unatakiwa usimchukue mkopo kuanza biashara, uchukue mkopo kuendeleza biashara. Lakini kiutaalamu hapo mnashauri break even nikae ndani ya muda gani, ili nijue kwamba growth yangu hapa imeanza au bado nimestuck, au ile break even ukiona nimekaa kwenye break even muda gani, kwa sababu unakuta biashara zingine, au kwa mfano kama mimi, unakuta sometimes kabisa ukifunga mahesabu unakuta kabisa hapo matumizi yamezidi, yani matumizi ni makubwa ukikompea na faida ambayo unaipata. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue kwamba break even hapo nitakuwa account for how long kwenye biashara yako. Asante.
Excellent question. Tumpigie makofi jamani. I think kwa sababu ni swali ambalo lina direct moja kwa moja kwenye aspect ya biashara, Duka Huru is a good candidate for that, yeah? Karibu brother.
Tulipozungumza saa zile miezi 3, 6, mwaka, I think wenyewe point irejea hapo hapo. Kuna biashara ambayo unaweza ukaanza kuona outcome yake ndani ya miezi 3, nyingine miezi 6, mwaka. Sasa kama alivyosema Joseph mwanzo, biashara nyingi haziwezi kujibiwa generally kama hivi. Lazima kukaa kupitia vitabu, kuangalia investment kufanyika, effort zilizofanyika, alafu tukakwambia hii bado muda wake wa kuona au bado, au muda wake ushapita, imezidi, it's not a good business, achana nayo. So lazima tukae na vitabu na vitu kama vile.
Nadhani umepata jibu lako, eh?
Labda kwa bonus na you can come to the office, tutaona kwa sababu ya
I think pia kwa sababu brother Duka Huru anazungumziaga hivi vitu sana wakati mwingine hata freely, maybe inawezekana swali lako liko very detailed, linataka maelezo ya ziada ya ufanye nini unapo ili ujue kama biashara yako imefika muda wa ku break even au bado. I think zile further details za ndani, that's why we have these people here. Tutaangalia namna ambayo mnaweza mkawafikia ili aweze kukudetail zaidi kuhusiana na swali. Asante sana my sister. Karibu swali lingine. Mimi nina maswali huku kwa sababu ya muda, so kama hamna maswali mengine niruhusuni mimi niendelee kuuliza, nyie muendelee kumeng'enya response zao. Karibu brother.
Kwa majina naitwa Rajabu Masudi, natokea katika ofisi ya ushonaji inaitwa Zungu Tailoring, iko Sinza Makaburini, na hata pia MC pale tumemvalisha sisi.
Wow.
Makofi jamani kwa Zungu Fashion. Yeah.
Mimi niko na swali moja. Tumesikia kuhusu cash flow, mtiririko wa pesa katika biashara. Katika hiyo cash flow sidhani kama nimesikia hasara au matatizo yanayosababisha huo mtiririko wa pesa kukatika katika hizo biashara ndogo ndogo ambazo zinazosababisha, zinazoleta hizo cash flow katika nani ya. Labda nilikuwa napenda kujua ni nini sababu ambazo zinaweza kusababisha matatizo au kukatika kwa hiyo cash flow kwenye hizo biashara ndogo ndogo zinazoleta hizo cash flow.
Excellent question. Thank you very much, brother.
Thank you.
Ili swali nadhani kwa uelewa wangu haraka haraka linaweza likagawanyika katika mafungu ya hao watu wote watatu. Sababu inaweza ikawa ya kimarketing, sababu inaweza ikawa ya kileadership, sababu inaweza ikawa ya kifinance. Yeah? So kama nilikuwa nasikiliza vizuri nikaelewa hapa, wakati mwingine nitasaidia ku rehash vitu ili at least speakers wasiende tena through down the same drain. Kama nilikuwa nimeelewa katika engo ya biashara, so kaka, labda tuassume uongozi wako wa kibiashara umekaa vizuri ili tunaro swali, si ndio eh? Like you are leading your biashara vizuri, kama una wafanyakazi, kama una nini, your leadership is excellent. Yeah? Alafu tuassume labda you are doing a good marketing, si ndio? Maanake tubaki na tatizo la finance, au tuassume finance zako ni nzuri, tatizo ni marketing, ili mmoja ajibu, tupate tatizo ambalo ni moja, tumkaribishe speaker mmoja ajibu. Unadhani kwa uelewa, kwa namna ulivyokuwa unatafsiri swali lako, hayo madhara ambayo wewe ulikuwa unayafikiria, ulikuwa unafikiria katika perspective ya kimarketing, katika perspective ya kileadership kwa maana kuiongoza biashara yako, au katika perspective ya ki-finance?
Ya upande wa marketing, kwa sababu marketing ndo inasababisha ile biashara yako ifikie consumer wale wengi, si ndio?
Excellent. Karibu Brother Duka Huru.
Asante sana. Kwa faida yake yeye na wengine wote, chukua hichi kitu hapa. Wateja ambao umeshawahudumia ni wateja wa maana sana na wenye thamani kuliko wale ambao unawatafuta wapya. Na wafanyabiashara wa Tanzania hasa wakati na wadogo, tunapoteza hela nyingi kutafuta wateja wapya kila siku na kuwaignore wale waliopo. Kwa hiyo cha kwanza kufanya, pitia daftari la watu ambao walisha kukutembelea. Piga simu wote, fanya namna, kuna kitu kinaitwa retainship strategy, namna ya kuwa retain wale. Mimi ningefanya retain hivi, kama Jose anashona na wewe kila siku, alafu leo akaja labda Eric Mchome, mbele ya Eric mwambie Jose, hiyo suti ya milioni 2 utalipa 800,000 brother. Eric akisikia, Eric atasema, ah brother, mbona mimi milioni 1? Mwambie huyu kashona simu kamzima, mwambie. Kwa hiyo kama ukitaka na wewe hizo favor, uendelee na sisi. Ni rahisi sana kuzalisha mauzo makubwa kwa mteja ambaye tayari ashanunua, kwa sababu anakujua, you don't need to pitch. You're not poaching or anything. You just say, hey, tuendelee. Lakini sisi tuna ignore hawa wateja ambao tushawahudumia, kwa hiyo unakuta ile cash flow inakatika. Ikikatika unaweza kufanya Duka Huru, niki matangazo wapi nipate wapya? Ah brother, wale tuliokupa umewashinda, unataka wapya. Kwa I think anzia hapo kwanza, alafu vingine.
This has been a really excellent conversation.
Asante.
Hey, this has been so nice. Jamani, tuongezee makofi mengine mengi. Speakers wetu wamefanya kazi nzuri sana na I hope mmejifunza mambo mengi sana. Sasa I think kwa ku end hii conversation nimruhusu kila mmoja toe final remarks zake kwenye topic husika kuhusiana generally na hiyo part yako, alafu we will be coming to an end of this discussion. Karibu dada Neema.
Nimekuwa kwanza. Asante Joseph. So kuna topic nilikuwa nategemea tungeongea kidogo ambayo hatujashikia, kwa hiyo naomba ni close na hiyo kwa sababu mimi niko very passionate about it, na inaitwa early retirement, kustaafu mapema. Wengi wetu tunakuja duniani, tunaenda shule, tunasoma, tunapata hizo degree, kazi, tunapata familia, baada hapo unafanya kazi, unastaafu, unaishi kidogo, unaenda kwa Mungu. Lakini ili wewe uweze kuishi purpose yako kama leader, ili uweze kufanya kitu unachopenda kama Duka Huru anavyoelezea, inabidi uwe na uhuru wa aina fulani. Tunaelewa, kwa mimi nimekuwa kwenye ajira, naelewa huo uhuru wa muda una, na kama kazi yako iko a bit toxic pia, hata creativity pia hauna. Kwa hiyo unakuta unashindwa kudirect maisha yako vile unavyotaka, ingawa pia hiyo ni swala lingine la kutokuwa self aware ambayo inabidi umuone Jocelyne ili uelewe. Kwa sababu gani nasema to staafu mapema? Na nikisema early retirement simaanishi uache kazi, yani ukae nyumbani kama potato. Hapana. Nachomaanisha ni kwamba kazi inakuwa optional. Unajua yule aliyesema photography ni kitu nachopenda lakini hakina hela. Pale ambapo unaweza kufikisha uwekezaji wako na savings zako at a point whereby huhitaji kufanya kazi, unafanya kazi for impact, not income. Wengi wetu tunafanya kazi kwa ajili ya hata biashara, ili upate hela, ulipe kodi, Yaani maisha yasonge. Kwa sababu gani tusifike point ambayo katika umri mdogo ambao bado tuna nguvu, tuseme mimi naweza kusema sasa hivi naenda kufanya photography, inilipe isinilipe, ndio kitu ambacho nataka kufanya. Kwa sababu inawezekana ndio talanta yako, ndio purpose yako ulioumbiwa, lakini hauishi kwa sababu pesa tunasema sio ya muhimu sana, lakini bila pesa huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo anza leo kufikiria maisha yako, unataka lini uweze kufanya vitu kwa muda wako popote unapojisikia na vile unavyojisikia. Na hiyo itahitaji pesa, ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo naombeni sana muwe na hiyo notion. Unaweza. Tatizo Tanzania tumelelewa, tumerithishwa fanya kazi mpaka miaka 60, na wanasema sasa hivi average age ya in Africa 63, 65, wanaume 63, wanawake 65. Kwa hiyo 60 unaacha, unamaliza kazi. Kwa sisi tulikuwa tunaajiriwa, unamaliza pale, unakula pension miaka 3, unaenda, au 5 kwa wanawake unaenda, au tuseme ukaishi sana, ukaishi sana lakini una hela, mzee wa laana au mzee mcheza golf, wewe ndio utachagua. Kwa hiyo tuanze sasa hivi kufikiria unataka kuwa na kuretire when na iweje na iwe vipi, na pesa ndio tu ambayo inaweza kufikisha pale, ambao ukijiongoza vizuri, ukitumia Duka Huru anachopreach hapo kwenye biashara, unaweza ukafika. Asante.
Dada Jocelyne, karibu.
Asante, asante sana. Thank you for the wonderful time. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi. Wakati niko hapa nilikuwa natamani ningekuwa na notebook yangu na mimi I'm scribbling down. Asante sana. Na one thing ambacho natamani kwa everything I shared, naomba uondoke na kitu kimoja, but nitakiuliza kwa maswali. What do you think? And please usichat GTP au usigoogle. What do you think ni chumba kikubwa kuliko vyumba vyote duniani? The biggest room in the world. Anyone, hata speakers.
Your mind?
Another try? Close, that was close.
Mimi na Neema tunataka kusema kaburini lakini hatuna uhakika.
Ndio. It's pretty close. It's pretty close. Yeah, the heart. So we have the mind, the heart, kaburini. But this is a famous, okay, maybe not famous to me. It's a famous quote inasema, before I do this, nataka uikumbuke. So look at your neighbor. Mwambie, hey.
Hey.
Hey, mwangalie, please go with me. Mwambie, hey, You really need to improve.
Hey, hey. You really need to improve.
Sasa tap yourself here. Hey, I really need to improve.
Hey. I really need to.
Sasa jiambie kwa kumaanisha, like, I really need to improve.
I really need to improve.
So here's the thing, the biggest room in the world is the room of improvement.
Oh, wow. That's very good.
This means katika chochote unachokifanya, if it's marketing, if it's sales, umeajiriwa sehemu, unafundisha, you'll never arrive. The job is never done. Kwa kila siku you have to ask yourself, how am I improving? How am I getting better? Na a quote ambayo I think ilini inspire sana kuanza my journey ya kuangalia how leaders in Africa can be better. Nilisoma kwamba a wicked person, mtu mbaya, mwovu, let me reverse it. A weak person, mtu mdhaifu, analeta madhara makubwa kuliko mtu mwovu, a wicked person. Let me explain. A weak person has more harm than a wicked person. Kukiwa kuna jambazi, ni mwizi, ni master na ni pro kwenye kazi yake, anaifanya vizuri, ni kweli atatuibia, atatufilisi na maisha yataendelea. Lakini kukiwa kuna baba ana watoto na ana familia and he's incompetent, hayuko vizuri kwenye ile nafasi yake, yale madhara ni generational, inaleta trauma. Sasa kwa viongozi ambao wako hapa, I want you to know kwamba your role sio kitu cha kuchukulia lightly, na tusiende bila maarifa. Tunaishi kwenye ulimwengu where knowledge is everywhere. Be hungry, yani hutaki kujifunza, want to be better, be a better leader, be a better spouse, kwa sababu the better we become, the better value we give, na hata the impact of life inakuwa more meaningful. So let's become better, and thank you so much for being here.
Wow.
That was deep.
Very.
That was deep. Mpaka baadhi yetu, mimi na brother Eric bado it sinks taratibu, yani we are taking time iingie. Yeah, that was deep. Thank you very much, Dada Jocelyne. Thank you very much. Brother Duka Huru, karibu.
Asante, nimependa hii room of improvement. So kwenye room of improvement, mimi ni mtu ambaye I learn a lot of things. Nilikuwa na madam naambia I can teach mahusiano kwa sababu ni mtu niko kwenye ndoa, naweza kufundisha pesa kwa sababu nachezeaga hela, but I just learn them ili nijifunze mimi. Kwa hiyo leo ningekuwa hapo alipokaa Eric, mimi niko hapa, ningejiambia hivi, Shamsi, make sure you have multiple businesses. Kuna ile pyramid ya biashara anasema have a product business, service business ama training. Ukitoka hapa, kama una biashara saloni, leta na biashara ya kuuza vitu vya saloni. Kama una biashara labda ya coaching, fanya na training, leta na products za kuuza. Tunapokuwa na income zaidi ya moja, kwa sisi wa Tanzania, most of us 80% maisha ya kimaskini, tunatengeneza ile financial freedom. Financial freedom, unajua mimi ni rapper na freestyle noma, lakini nimeacha
Hebu tupe moja kidogo kaka.
Hebu kidogo.
na
Twende. Boom, pa, boom, boom, pa, boom,
Kidogo.
unataka tena shika tena kimbia hivi na kuoja kwa kipupo na mahoma, lakini vinashindikana.
pa, boom, boom, pa, boom, boom.
So ukitoka hapa jiambie, nataka nitengeneze biashara zaidi ya wakati iko low season inanipa maisha.
Moja.
Ili nikiwa na ile cash flow nilikuwa nazungumza pale brother Zungu, ile cash flow ikipatikana naweza nikamwambia ili kazi nipe 500,000 bwana, hauiongelei kwa njaa. Number one. Number two, market yourself as much as possible. Sijasema product ama biashara, market yourself as much as possible, kwa sababu the more watu wanaona ndo wanaamini ni ukweli na uongo. So let us see you more, hear you more. Tukikuona sana, kuna kitu kwenye market inaitwa the wagon wheel of market. Yani online tukuone, offline tukuone, barabarani tukuone, kwenye TV tukuone. The more tunakuona, the more you sink in our mind and our brain. Sasa hivi nikikwambia nikikupa milioni 30 ninunulie gari, hautawaza nje ya Toyota. Lakini kuna Maselagro, kuna Maserati, hauwazi because you're thinking of Toyota all the way. Sasa na wewe market yourself as much as possible mitandaoni, offline. Kuna wafanyabiashara zungu, tuna bajaji tumeweka mabango. Bajaji hujaweka. Unatafuta creator kuzungumzia, hujapata creator. Ushaenda mkoani kuweka bango kwenye ile njia zinazoingia zile highways za kuingiza kwenye majiji, hujaweka. What are you doing here brother? Ushaenda kule Chunya wakamwambia kuna suti unaweza kupata hapa. What are you doing here? So market yourself as much as possible. Kwenye daladala mtu akaone kibango, huyu jamaa jamani kama mganga. Akikaa kwenye everywhere. The more we see you, tunahisi kwenye soko uko peke yako. So tutakuchagua wewe regardless tunataka hatutaki. Hapa wengi hamnywi Coca-Cola, lakini nikikuuliza soda yenye lebo nyekundu, Coca, hamjaona Azam Energy. So market yourself as much as, na ukitoka hapa challenge yourself to have multiple businesses.
You can.
Hii mind you, multiple. Tumeongea na madam pale tuyasemi hapa, lakini have multiple Kama unauza vifaa kama hizi mic, train watu how to use mic.
Business.
That's another business. Ukimaliza wafungie watu studio, ni service ile, right? Multiple businesses itakusaidia, utakuwa una maamuzi ya kusema ndio au hapana. Tukiendelea zaidi tutasema hapa kuna 80% wako kwenye ndoa lakini hawataki. Mimi shoga yangu ni kwa sababu ya maisha tu. Kwa sababu you didn't have any source. Bana, wakati mwingine. Asante sana.
Wow, this has been nothing but excellence, absolute excellence. Kila kitu ambacho kimefanyika hapa kimekuwa top notch, way above my expectations. Kama you guys have loved the conversation, tuwaongezee makofi mengine mengi jamani. Tuongezee makofi mengine mengi. Nice, nice, nice. Basi on the behalf of, kwa niaba ya watu ambao wako humu ndani, naomba niwashukuru sana kwa kuja. Tumefurahia haya maongezi na tumejifunza sana. Na as I said before, in the process of helping others, I am helping myself. Kwa hiyo mimi pia nimejifunza kwa kiasi kikubwa sana, and I don't know, sina kingine cha kusema zaidi ya thank you. Naomba niletee zile zawadi ambazo zilikuwa kwa ajili yao ili tuwapatie zawadi. Mida ya kazi.
Wow.
Mida ya kazi. Makofi.
Nice.
Tuwapatie kidogo ambacho tumekiandaa kwa ajili yao ili sasa nitajua ipi ndo ya nani. So nikimmention mtu ndo utanipa. Naomba nianze na Duka Huru.
Oh, mimi. Nasimama nakaa hapa hapa.
I think ukisimama kwa sababu ndo you are on your way itakuwa fine. So my brother, thank you very much. Najua how much input umeiweka kwenye kuhakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa.
Na kusema ukweli tungesema tuwe fair and square, probably nisingeweza tu kukuwa na wewe hapo kwenye hii event, yeah?
Unaogopesha watu.
Kwa hiyo ninakushukuru sana from the bottom of my heart. Thank you very much. Na nadhani watu wamefurahia the conversation, so wao pia kwa niaba yao tunakushukuru. Asante sana kaka. God bless you. Ngoja tupate picha ya pamoja. Jamani, mnampigia makofi basi wakati anaenda, eh? Like that. My sister, you know how much I appreciate you. Tumekuwa tukifahamiana for quite some time now. Tumekuwa tukisapotiana na kushauriana kwenye mambo mengi. Kwa hiyo sina haja ya kusema sana, you know how much I appreciate you. Thank you very much. Thank you very much for being here. Tumejifunza mengi sana kutoka kwa dada Jocelyne. Tumpige makofi jamani. Thank you very much. Mimi na kidogo hichi ambacho nimekiandaa kwa ajili yako, please accept as my token of appreciation for being here. Yeah? Jamani, tumpigie makofi wakati anaenda, eh? Unajua kaka mwendo cha kutembea kusalimia watu hivi kana take some time. So let's be kind, tumpigie mtu makofi mpaka akakae. Is that okay? Tumpigie makofi jamani. Nice. My very good sister, thank you very much. Hichi kitu nilikuambia last minute sana, na kama ungekuwa ni mtu ambaye ungekuwa hauna willingness ya kupenda kuona change kwa watu, you'd probably turn it down. That is one. Two, professionally you are not really mtu ambaye una venture moja kwa moja kwenye vitu kama hivi. Kwa hiyo wewe kuja hapa na kushare knowledge yako in the public eye, na vile ulisema wewe sio mtu sana wa ku nani, imemean a lot sana kwangu. Nashukuru sana umekuja last minute, umetupa input, umeleta rich aunties wapo humu ndani. Rich aunties mpo? You see, your rich aunties wapo humu ndani, wamekuja kujifunza, but at the same time wamekuja ku add input kwenye kuhakikisha kwamba hili jambo linafanikiwa. So I thank you for that. Na kwa niaba ya watu ambao wako hapa tunakushukuru sana. Thank you. Jamani, tumpigie makofi, ndio utaratibu wetu, eh?